Kuna familia moja ya wanajeshi wakaenda kuchukua kasichana kakazi kule vijijini. Kuna vile visichana vya kazi wanakwenda kijijini, wakachukua kasichana kakazi wakakaleta nyumbani. Kumbe kale kasichana kakazi kana macho ya rohoni ya kichawi, lakini kanaweza kuona vitu. Kanaweza kuona vitu. Kule kalikotoka kanaweza kuona vitu kwa namna ya kichawi. Basi huyu baba akachukua kuwa akafanya kazi ka nyumbani kwake. Siku moja askari mwenzake akawa mgonjwa, anakata roho. Huyu askari akaambiwa, bwana wewe askari, kuna askari mwenzako mwanamke yuko hospitali anakata roho. Yule askari akasema mbebeni tukamwombee. Wakambeba yule askari anayekata roho, wakamleta nyumbani kwa huyo mtu wa Mungu. Wakaanza kumwombea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yule askari alikuwa anakufa, akawa analukaluka, anaanza kulukaluka, anaanza kulukaluka. Sasa walikuwa wanamwombea sebuleni, alafu kale kasichana ambako kametolewa kijijini kako jikoni kanapika. Huyu askari wanakemea hapa sebuleni, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kumbuka kale kasichana kametoka kijijini tu, yaani fresh from shamba. Hata switch ya umeme kuiwasha mpaka aelekezwe. Kako jikoni kule kanapika na kuni, huku wanakemea pepo toka. Huyu mama askari analuka luka anagalagala, analuka luka anagalagala, analuka luka anagalagala, luka luka anagalagala. Alafu mashetani yanasema hatutoki. Huyu askari ana nyota yake tunaitumia, sisi ni askari wenzake. Sisi ni askari wenzake hapa hapa, tena ni wakubwa, tunatumia nyota yake kwa ajili ya shughuli zetu. Hatutoki. Wakamwambia mambo pepo, wewe ni nani? Akasema mimi ni askari fulani. Sasa hawa wanaokemea pepo si wanamfahamu yule askari? Baadaye wakapiga wakapiga, huyu mama akafunguliwa. Alipofunguliwa akasimama. Ghafla kale kabinti kaliko jikoni kule kakapiga kelele. Kakasema, nyinyi yani mmetolewa kule sebuleni mnakuja huku jikoni. Kasema yani mmekimbizwa sebuleni mnakuja huku, toka, rudini huko huko. Kanasema, kakasimama, sio kwamba kanakemea kwa jina la Yesu. Kametoka kijijini. Kana ile mizimu ya kijijini original ile.